Jamii imekuwa na changamoto juu ya elimu ya hedhi salama. Katikati ya hili anajitokeza msichana mdogo mwenye umri wa miaka 16 tu anaielimisha jamii na kuitoa dhana potofu juu ya hedhi. Hili sio rahisi kama unavyoitazama. Je, amewezaje? Mimi ni Hadijahalifa. Tafadhali shikilia vizuri tarakishi yako.
Nilikuwa nao tangia ninasoma primary, kwa maana kwamba nilikuwa ninafikiria siku baada ya siku ni njia gani naweza nikaitumia kuongea na kila msichana. Kwa mara ya kwanza kabisa nilifikiria njia ya kuwa na application, kwa maana ya program tumizi ya simu, lakini nikaona hii ni njia ambayo sitowafikia wale ambao nina target sana, kwa maana ya wasichana vijijini. Kwa hiyo nikafikiria njia nyingine ambayo hata kama sitaweza kuwapata wote, lakini nitaweza kuwapata kwa asilimia chache, ambayo njia ambayo nilifikiria ilikuwa ni kitabu. Kwa maana kwamba kitabu ni njia ambayo nimeona ninaweza nikaongea na kila mtu. Kwa kutumia njia ya maandishi au maneno, nina uhakika kwamba nitawafikia wasichana wengi sana. Hii inaenda sambamba na ufanyaji kazi wa initiative yangu, ambayo ninalenga zaidi pale ambapo nitatoa vitabu, kwa mfano kwa watu ambao hawajui kusoma wala kuandika. Nina imani kwamba kutumia initiative nita provide pia education kwao.
Katika kuandika kitabu hiki ilikuchukua muda kiasi gani kukamilisha?
Katika kuandika kitabu hichi ilinichukua wiki 2 kutoa katika idea ya kufikirika kichwani mpaka kwenye maandishi. Kwa pia nilikuwa nahitaji kutafuta materials sehemu nyingine. Asilimia kubwa ya watu ambao wananizunguka sana sana mimi, ukiacha jamii ambayo naishi nayo, watu ambao nakaa nao muda mrefu sana ni shuleni, kwa maana walimu na wanafunzi.
Nasimama katika pande mbili, kama ndugu yake na kama best friend wake. Kwanza naanza kwa sala, namuombeaga sana rafiki yangu akafanikiwe. Pia nampaga ideas, namkosoa akiwa amekosea, namkosoa, nampa pia moyo akiwa amevunjika moyo, labda mtu amemkatisha tamaa hivi. Mimi nakuwa katika upande wake. Aisha ni change maker. Anafanya mambo mengi sana. Anaweza kaa akiwa kwa wengine, maana ana uthubutu, anafanya mambo mengi mazuri ambayo yanapendezesha jamii na yanatia moyo. Kama mimi nilikuwa sina ujasiri, lakini nimepata ujasiri kupitia yeye.
Wananichukulia mimi kama kiongozi. Pia kutokana na vitu ambavyo navifanya, kwa maana ya kuelimisha jamii kuhusiana na nafasi ya mwanamke, kuondoa mitazamo hasi kuhusiana na mwanamke, elimu ya mazingira, elimu ya jinsia na vitu vingine, huwaga wananichukulia mimi kama mleta mabadiliko.
Aisha, unaweza ukanikutanisha na wazazi wako?
Wazazi, okay, sawa, twende. Hadija, karibu hapa na nyumbani.
Nami nakaribia ili nipate kuzungumza vilivyo na wazazi wa Aisha. Asante.
Karibu.
Asante.
Mwanangu alivyokuja, alitoka shule mida kama hii ya saa 10, akarudi nyumbani akanifuata. Akaniambia, mama, nimepata wazo. Nikamwambia wazo gani? Nimetaka niandike kitabu changu. Nikamwambia kitabu cha nini sasa? Akaniambia kitabu changu nataka mama kiitwe Hedhi Salama. Nikamwambia sasa ukiandika kitamsaidia nani? Mama, we hujui tu, wasichana wengi hupata shida sana. Nilivyokuwa shule hiki kitu kilikuwa siri sana. Kwa hiyo nimeonelea niandike hiki kitu ili niweze kufanya wasichana wawe na uelewa zaidi.
Matarajio yangu makubwa kuhusiana na kipepeo kipya, kwa maana ya kitabu chetu, ninatamani hichi kitabu kimfikie kila mtu. Ninatamani kila mtu akisome bila kujali jinsia, umri wala alivyo mwenyewe. Ninatamani sana watu ambao wanaishi vijijini, wasichana ambao wapo vijijini, ndio viwafikie kwa wingi vitabu hivi. Na pia ninatamani sana kukitoa kitabu hichi bure.
Ukiona binti yako kuna jambo anakufikishia, tafakari kwanza. Ukiona lina mwelekeo, na wewe elekea naye huko huko. Kama ni akikwambia na kipaji cha kitu chochote kile, msaidie huko huko anakoelekea.
Kuna wakati wazazi wanakuwa sehemu ya watoto wao kufikia malengo yao, lakini pia wanaweza kusababisha mdondoko kwa watoto wao. Wazazi pamoja na walezi, ni muda kiasi gani mnaotenga kwa ajili ya watoto wenu? Kwani wana mengi ya kuzungumza. Mimi ni Hadijahalifa. Kwa heri.